Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ndugu yetu pamoja na mgeni wetu na shekhe wetu wamesoma aya ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaofanya bidii katika njia zetu, Allah anasema tutaongoza katika njia za khair. Kisha akasoma suratul Asri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na zama ya alasiri ama wakati wa alasiri, anaposema wanadamu wote katika hasara isipokuwa wale wako na imani na matendo mazuri na wakahusiana katika mambo ya haki pamoja na subra. Anasema wasiokuwa Waislamu walimkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shirikuni, wakasema yani, utueleze kuhusu Mola wako, Mola wako anatokana na wapi? Yani utueleze Mola wako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allah sema Allah ni moja. Muhammad sallallahu alaihi wasallam eleza watu Allah ni moja, yani viumbe vyote ni samad, viumbe vyote wanamtegemea yeye, ategemee katika viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wowote.
الله أحباب الكرام هو الله سبحانه وتعالى الواحد الأحد الفرد الصمد سبحانه وتعالى. الله الصمد الذي تصمد إليه كل المخلوقات. الله سبحانه وتعالى لا يحتاج لأحد من خلقه. الله سبحانه وتعالى ليس له ند ولا مثيل ولا شبيه سبحانه وتعالى، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ni ahad, ni mmoja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wahid alfard ni pekee, as-samad dhati, viumbe vyote wanamtegemea, yani samad, viumbe vyote katika makhluq wanamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeye hategemei katika viumbe vyake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni peke yake, hana wa pili, yani ni peke yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyeumba viumbe vyote na hastahiki kushirikishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hana shabihi, hakuna anayefanana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anaweza yani anaweza karibia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, laisa kamithlihi shay, hakuna anayefanana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye akona sifa ya kuona pamoja na kusikia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
الله سبحانه وتعالى سميع، يسمع كل الأصوات في وقت واحد. صوت النملة وصوت جبريل عند الله سواء، لا يحتاج سبحانه وتعالى لشيء، يسمع كل الأصوات في وقت واحد سبحانه وتعالى، ولكن سمعه ليس كسمعنا، نحن نسمع ولكن سمعنا محدود، والله سبحانه وتعالى سميع بصير.
Anasema Allah ni dhati akona sifa ya kusikia na kusikia kwake Mwenyezi Mungu imekamilika. Anasema yani duduchungu, kiumbe dhaifu mpaka kiumbe kubwa, anasema kama Jibril alayhi salam, kwa wakati moja wakizungumza Allah subhanahu wa ta'ala sauti yao wanasikia mara moja. Anasema sisi huwa tunasikia, tuko na sifa ya kusikia, lakini sisi ni kuna limit, yani kuna zaidi, kuna mambo zingine hatuwezi tukasikia, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kusikia kwake imekamilika. Yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndio Sami' pamoja na Basir, mwenye kuona Allah subhanahu wa ta'ala.
الله سبحانه وتعالى يا أحباب الكرام بصير، يبصر كل شيء سبحانه وتعالى، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. ونحن نبصر ولكن سبحانه وتعالى هو بصير بكل شيء. بصرنا محدود، ولكن بصر الله سبحانه وتعالى محيط بكل شيء في الكون سبحانه.
Anasema Allah akona sifa ya kuona basir, ndio macho hawezi kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika duniani, lakini Allah anaona viumbe vyote. Sisi wenyewe tuko na sifa ya kuona, lakini sifa yetu ya kuona anasema ni kiwango fulani, zaidi ya hiyo hatuwezi tukaona, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona viumbe vyote na kuona kwake, ndugu zangu, imekamilika na haina kiwango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والله سبحانه وتعالى عليم، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، يعلم كل شيء، أحاط بكل شيء علما سبحانه وتعالى. ونحن علماء، بعض الناس علماء عليم، ولكن علمنا قليل، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alim, yani alim ni mjuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona macho, ni mwenye kujua ile macho inadanganya na nini iko ndani ya kifua na kila kitu iko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha bikulli shay'in ilma, yani wanadamu yote pamoja na viumbe vyote wako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi anasema kuna baadhi ya watu wamesoma ni ulama, Lakini ile ilmu yao iko na kiwango. Ndio katika Allah anasema katika Quran, hamkupewa ilmu isipokuwa ilmu chache sana.
ولكن كيف تأتي عندنا حقيقة الإيمان وحقيقة اليقين في قلوبنا؟
Muhimu anasema lengo ni kuleta yani uhakika wa yaqeen pamoja na imani katika moyo wetu.
كل الناس تقول لا إله إلا الله، ولكن الصحابة قالوا لا إله إلا الله بقلوبهم رضي الله عنهم.
Anasema wanadamu wote wanasema wale Allah wamebahatika wanasema la ilaha illa Allah, lakini anasema sahaba walisema la ilaha illa Allah kutoka kwa moyo.
ولذلك تغيرت صفاتهم عندما جاءت حقيقة هذه الكلمة في قلوبهم.
Anasema la ilaha illa Allah ilipokuja katika nyoyo zao sahaba imebadilisha sifa yao yote, maisha yao imebadilika.
في الجاهلية كانوا رعاة الغنم، ولكن بعد الإسلام وحقيقة الإيمان صاروا رعاة الأمم رضي الله عنهم.
Anasema kabla Uislamu sahaba walikuwa wanachunga mbuzi, lakini baada ile la ilaha illa Allah kuja uhakika katika maisha yao wameanza kuchunga umma.
ولذلك الصحابة رضي الله عنهم لما جاء في قلوبهم الإيمان أصبح لهم شأن عظيم رضي الله عنهم.
Anasema sahaba ile imani na yakini ilipoingia katika nyoyo zao, Allah subhanahu wa ta'ala kuna kitu muhimu na kubwa imekuja mbele yao. Anasema wamebadilika yani.
والصحابة كلما ازدادوا إيمانا كلما ازدادوا خوفا رضي الله عنهم.
Anasema sahaba biqadri imani inaongezeka, hofu yao ilikuwa inaongezeka.
رضي الله عنهم. أبو بكر الصديق رضي الله عنه إيمانه لو وضع في كفة وإيمان الأمة في كفة لرجح إيمان أبو بكر الصديق.
Kama imani ya Abubakar anasema ikiwekwa katika mizani Allah akiradhi na yeye na imani ya umma, basi imani ya Abubakar ndio itakuwa juu, itakuwa na uzito.
أفضل الناس بعد الأنبياء أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Mtu bora baada ya anasema wanadamu, anasema kawaida, anasema ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu.
والله يقول النبي صلى الله عليه وسلم: هلا تركتم لي صاحبي، هلا تركتم لي صاحبي، يعني هل عدم إيذاءكم لصاحبي أبو بكر. النبي صلى الله عليه وسلم يدافع عن أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Anasema siku moja, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesema, yani mtaniwachia sahaba yangu, yani Abubakar Siddiq kidogo. Baadhi ya masahaba kwa wanadamu wanapokaa pamoja watu wanatofautiana, kuna baadhi ya walimudhi yani Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kisha Rasul akasema mtaniwachia rafiki yangu kuudhi, yani kumtetea Rasul sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq.
والنبي صلى الله عليه وسلم يبشره بالجنة، قال هذا أبو بكر من أهل الجنة، والله رضي عنه رضي الله عنه، والله أنزل فيه آيات من القرآن: ولسوف يعطيك ربك ولسوف يرضى، يقول الله سبحانه وتعالى. وقال: ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ الله.
Anasema Abubakar Siddiq Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, yani amempa bishara ya kwamba Abubakar ni mtu wa peponi radhiyallahu anhu, na baadhi ya aya katika Quran ingawa haikutaja jina yake, lakini imekuja kwa sababu yake, wala sawfa yarda. Mwenyezi Mungu anasema Abubakar radhiyallahu anhu atakuja kuridhia, yani Allah amekuwa radhi na wao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hampendi Allah wasamehe? Hii aya imekuja kwa ajili yake.
قال أبو بكر: نعم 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 يا رسول الله.
Abubakar Siddiq akajibu, yani nimeridhia, nimeridhia na niko tayari hata mimi kusamehe watu.
ولكن أبو بكر كل يوم هو يبكي ويخاف من الحساب ويخاف من العقاب.
Pamoja na hiyo Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu kila asubuhi alikuwa analia na anaogopa hisabu ya akhira na adhabu yake.
النبي صلى الله عليه وسلم يبشره بالجنة وهو يبكي.
Na inasemekana alipopewa bishara ya janna alikuwa analia.
النبي صلى الله عليه وسلم يأمره يصلي بالناس، فتقول عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل بكاء، إذا صلى لم يسمع الناس شيئا.
Siku moja, sauti yangu mnasikia jamani? Bila mic mnasikia? Hai, inasikika bila mic? Bas hai, sawa inshallah. Anasema siku moja Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu Rasul aliamrisha asalishe watu. Sasa Aisha radhiyallahu anha akasema Abubakar ni mtu rajul baka, mtu wa kulia. Akisimama ile mahali ulikuwa unasimama katika imam kusalisha, ataanza kulia na watu hawatasikia sauti yake. Pamoja na hiyo Rasul alisitiza Abubakar asalishe watu.
أبو بكر كل يوم يبكي ويخاف من الحساب ويخاف من العقاب رضي الله عنه.
Pamoja na hiyo alikuwa ni mtu kila asubuhi analia na kila asubuhi anaogopa hisabu na adhabu ya akhira.
رأى طيرا يطير على الشجر ويأكل الثمر، فقال: يا ليتني مثله، أطير على الشجر وآكل الثمر ولا حساب ولا عقاب.
Siku moja aliona ndege yani imekaa juu ya miti na kisha inakula matunda, kisha akasema wallahi lau ya laitani, lau ningekuwa kama ndege huyu, anaruka kutoka hii miti kwa miti nyingine na anakula na ana hisabu siku ya Kiyama.
هكذا الصحابة كلما ازدادوا إيمانا ازدادوا خوفا.
Na si peke yake, lakini wote moja imani, kila imani ikizidi hofu yao ilikuwa inazidi juu ya Allah.
الله يقول عن عمر
Umar al-Khattab sikujia radhiyallahu anhu, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi Ibn Khattab, na hapa anasema wewe kijana ya Ibn Khattab, yani baba yake alikuwa anaitwa Khattab, wewe ukipita barabara na shetani akikuona anapita barabara ya pili, hawezi akapita barabara moja.
كان نبيا بعدي لكان عمر رضي الله عنه.
Kama angekuwa ni nabii baada ya mimi angekuwa Umar.
النبي صلى الله عليه وسلم يصف إيمان عمر، يقول له: كيف أنت يا عمر لو جئت في القبر يسألونك الملائكة من ربك، فتقول ربي الله، أنتم من ربكم.
Allahu Akbar. Siku moja amezungumzia imani ya Umar akasema, wewe Umar, wewe ni imani uko na kiasi gani ya imani? Anasema ukiingia katika kaburi hawa malaika wawili Munkar na Nakir wakikujia wakakukalisha wakakuuliza maswali, Mola wako ni nani ewe Umar? Na utakuja kujibu, wacheni kuniuliza mimi Mola wangu, nyinyi Mola wenu ni nani? Atauliza hivyo.
تأتي الملائكة تقول له: من نبيك؟ فيقول: محمد صلى الله عليه وسلم، أنتم من نبيكم.
Kisha inasemekana wakiuliza mtume wako ni nani, atasema mimi mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mtume wenu ni nani?
يسألونه ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام، أنتم ما دينكم.
Wanapouliza yeye dini yako ni gani, anasema dini yangu ni Islamu, lakini nyinyi wawili dini yenu ni gani?
الملائكة تقول: نحن لا ندري هل نحن جئنا رسلا إليك أم أنت رسول إلينا.
Wala hawa wanasema sisi hatujui, tunakuuliza swali, sisi ndio tumetumwa kwako ama wewe ndio umetumwa kwetu?
لأنه نفى من قلبه المخلوق، كل أنواع المخلوقين ونفى من قلبه هذا النبي.
Anasema yeye alikuwa sifa moja alikuwa nayo, alikuwa haogopi viumbe. Hii sifa ya makhluq kuathirika naye imetoka ndani ya moyo wake.
ولكن عمر رضي الله عنه هو كل يوم يبكي رضي الله عنه.
Pamoja na hiyo, Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kila siku alikuwa analia.
النبي صلى الله عليه وسلم يبشره بالجنة وهو يبكي رضي الله عنه.
Hata yeye amepewa bishara ataingia janna akiwa lakini analia.
يقول: والله لو أن إحدى قدمي في الجنة والأخرى خارج الجنة ما آمنت.
Ni mtu alikuwa anasema Allah kuiradhi na yeye, anasema wallahi mimi nikiingia janna kwa mguu mmoja ikiingia janna moja imebaki ya kushoto, mimi sijiamini bado. Anasema kutokana na adhabu ya Allah, kuna uwezekano naweza ambia toka tena.
عمر بن الخطاب في وجهه خطان أسودان من كثرة البكاء.
Inasemekana Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kwa sababu ya kulia, hizi macho yake mbili kulikuwa na alama nyeusi na huko alama nyingine nyeusi kwa sababu ya kulia sana.
ويسمع الإمام يقرأ آية من كتاب الله يتأثر ويبكي ويرجع البيت ويبكي ويمرض في البيت 3 أيام يزوره الناس ولا يدرون لماذا هو مريض.
Siku moja alisikia imam akisalisha kisomo ya Qur'an, taathara, ameathirika. Baada ya kuathirika, inasemekana alianza kulia, akaenda nyumbani tena akalia mpaka akakuwa mgonjwa. Siku tatu alikuwa mgonjwa na watu wanazuru na hawajui ugonjwa wake. Watu wasizungumze kando kando, tauji inshallah. Aya, bismillah.
هكذا الصحابة يخافون، كلما ازدادوا إيمانا ازدادوا خوفا.
Anasema sahaba wote walikuwa na hii sifa, kiasi imani ikiongezeka hofu yao inaongezeka.
ولكن نحن إيماننا ضعيف، نسمع آيات الجنة لا يشوقنا، نسمع آيات النار لا يخوفنا.
Sisi imani yetu ni ndogo sana, dhaifu. Tukisikia aya kuhusu janna haileti mapenzi ndani ya nyoyo zetu kwa kutamani, na ikizungumza aya ya moto bado hatuna wasiwasi kuogopa.
النبي صلى الله عليه وسلم ما بشرنا بالجنة، ولكن نحن مطمئنون ليس عندنا خوف.
Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sisi haja tupa bishara ya sisi tuingia janna, lakini sisi tumetulia, hatuna wasiwasi.
ولكن الصحابة رضي الله عنهم الله وصفهم في القرآن فقال: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. يخافون دائما، يخافون ليس مرة واحدة، كل وقت يخافون رضي الله عنهم.
Allah alipozungumzia sahaba katika Qur'an anasema yufuna bin nadri, yani ile ahadi na ile nadhar wameingia, ile kiapo, labda sisi Mungu akinifanyia hivi nitafanya kitu fulani, hiyo ahadi wanatekeleza. Lakini pamoja na hiyo yakhafuna rabbahum, walikuwa na sifa ya kuogopa Mola yao, si wakati moja, ni kudumu mpaka yani watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala.
عثمان رضي الله عنه رجل يستحي منه الملائكة رضي الله عنه،
Alisema Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alikuwa ni bwana, malaika ndio waliona haya.
تزوج بنتا النبي صلى الله عليه وسلم،
Alioa wasichana wawili bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
قد بايع عنه النبي صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة صلى الله عليه وسلم وقال: هذه عن عثمان رضي الله عنه.
Alifanya bai'a na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkono wake, mkono wa Rasul sallallahu alaihi wasallam iliyo ni heshima, na akasema mimi ni Uthman bin Affan ndio nafanya bai'a na wewe.
ولكن هو كل ليلة يدخل القبر ويبكي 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 حتى يصبح التراب مبللا ببكائه.
Anasema Pamoja na hiyo alikuwa ni kila usiku akizuru katika kaburi, anaanza kulia, anaanza kulia mpaka ile machozi inatoka kwake. Anasema ndevu yake inaguza, inaloa, inafanya ile mchanga inaloa. Anasema
لذلك يا أحبابي الكرام، هكذا الصحابة كلهم رضي الله عنهم قلوبهم تعلقت بالله سبحانه وتعالى، ولذلك الإيمان زاد في قلوبهم وزاد خوفهم من الله سبحانه.
Anasema ni wote sahaba walikuwa na uhusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo yao ilikuwa na uhusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikafanya kila siku imani yao inaongezeka na hofu yao na mapenzi juu ya Mwenyezi Mungu inaongezeka.
سعد بن معاذ رضي الله عنه كل مرة، يعني سعد بن معاذ عمره في الإسلام 6 سنوات، ولكن عندما مات اهتز لموت عرش الرحمن.
Saad bin Muadh, bwana mmoja anaitwa Saad bin Muadh, Allah apende naye, sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa miaka 6 katika Uislamu, 6 years. Lakini wakati alipokufa arshi ya Allah ilitingika kwa kuridhia kifo ya bwana kama huyu Saad bin Muadh, Allah apende naye.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أشكالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, Allah atazami sura zenu wala miili yenu wala ama tabia vile mnavyokaa kitabia na kimaisha, bali Allah anaangalia moyo wenu na matendo yenu.
القلب مكان محط نظر الله سبحانه وتعالى.
Mahali macho ya Allah inaenda direct ni kwa moyo mwanadamu, moyo.
بلال رضي الله عنه عبد حبشي، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والله يا بلال إن هذه الكعبة عظيمة وإنك عند الله أعظم منها.
Anasema Bilal ibn Rabah ni mtu Habashi Mwafrika, unaona, lakini alikuwa ni mtu alikuwa na thamani kiwango. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, ewe Bilal, hii Kaaba ni kubwa sana, iko na thamani, lakini wewe uko na thamani kuliko hii Kaaba.
أبو لهب عم النبي صلى الله عليه وسلم، سمي أبو لهب لأن وجهه أبيض مثل اللهب، ولكن ليس له قيمة عند الله. ما جاء في قلبه حقيقة لا إله إلا الله، الله قال سيصلى نارا.
Anasema Abu Lahab mfano mwingine alikuwa ami ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliitwa Abu Lahab kwa sababu ya kuwa ile mweupe, yani very handsome. Pamoja na hiyo lakini haikumsaidia alipopinga Uislamu na imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema sayasla nara dhata lahab, atakuja kuingia moto yenye uchungu na kuumizwa siku ya Kiyama.
الإنسان يريد صلاح الأحوال، ولا يمكن صلاح الأحوال إلا بالأعمال.
Anasema mwanadamu anataka hali yake itengenezeke, na hali huwezi tengenezeka bila amali.
الإنسان هو يريد صلاح حاله في الدنيا ويريد أن يأخذ بالأسباب، ولكن صلاح الأحوال بصلاح الأعمال.
Anasema mwanadamu ako na maisha na ako na hali tofauti tofauti, anataka mambo yake iko sawa, ikuwe sawa, kisha anatafuta sababu ili labda akipata sababu maisha yake itakuwa mzuri, lakini anasema maisha na hali kuwa mzuri lazima amali kuwe mzuri.
الله قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه.
Allah anasema katika Quran, man amila salihan, atakayefanya matendo mazuri awe na kike au kiume, haijalishi, sharti akuwe na imani, tutampa maisha mazuri. Mwenyezi Mungu anasema.
الإنسان يريد صلاح الأحوال، والله وجد له الحل في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم.
Anasema mwanadamu anataka hali yake ikuwe mzuri, lakini hal solution Mwenyezi Mungu katika Quran anasema wale wako na imani basi ogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na museme maneno yenu ikuwe maneno ya ukweli mnapozungumza, yuslih lakum a'malakum, yaani Mwenyezi Mungu atakuja kutengeneza hali yenu pamoja na matendo yenu.
ولكن الإنسان إذا قام بالأعمال ولم تصلح الأحوال فيأتيه الشيطان فينشئ في قلبه اليأس والقنوط.
Anasema mara mara inatokea mwanadamu anasimama kwa amali, anafanya amali, lakini hali yake haikui sawa, hali yake haibadiliki. Kisha anasema shetani anamkujia kwa njia ya waswasi, anamweka waswasi, angalia uko katika amali, lakini mambo yako bado haijakuwa sawa. Kisha anamweka sifa ya kukata tamaa, anasema hapa hakuna kitu yani.
فيأتيه الشيطان فيقول له: أنت أخذت بالأعمال وأنت خرجت في سبيل الله ولم يتغير شيء، فينشئ في قلبه اليأس والكسل والملل وترك طريق الدعوة وترك الأعمال، ويذهب إلى ذلك إلى طريق الشيطان.
Anasema mwanadamu anachukua njia ya amali, kisha Ibilisi anamkujia anamwambia shetani, wewe umeenda kuruji, umechukua njia ya amali, lakini hakuna tofauti, hali yako ni ile ile. Unaona, sasa anaanza kuweka ndani ya moyo wake wasiwasi na kukata tamaa na uzembe na kuchanganyikiwa, kisha anawacha njia ya amali, anapata njia ya shetani.
ولكن المؤمن عليه اليقين على كلام الله الذي في قلبه اليقين، هو يأخذ بالأعمال، وإذا لم تتغير الأحوال يزيد في الأعمال، وإذا لم تتغير الأحوال.
Mtu ako na imani, mu'min ni mtu ako na yaqeen juu ya maneno ya Allah na yaqeen juu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anachukua amal, lakini labda hajaona mabadiliko, anazidisha amal, bado hajaona mabadiliko, anazidisha muhanga zaidi.
إبراهيم عليه السلام ذهب إلى مكة وترك زوجته بواد غير ذي زرع، ولكن بعد التضحية يكون الدعاء مستجاب. ذهب إبراهيم وراء الجبل وقال ربي إني أسكنت من ذريتي، دعاء إلى أن قال وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Anasema Ibrahim alayhi salam aliwacha mke wake Hajara alayhi salam pamoja na kijana wake Ismail alayhi salam biwadin ghairi dhi zar'i. Anasema aliwacha jangwani, sehemu hata msituni, yani hakuna uhai, sababu ya uhai, yani hata hakuna chochote. Lakini alipoacha kwa hiyo muhanga na akaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyuma ya ile jabali akaomba Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'i, mpaka aya ilipofikia warzuqhum min athamarat la'allahum yashkurun. Yani akasema Mwenyezi Mungu, Mola wangu, mimi nakuomba, nimewacha mke wangu na watoto wangu, mke wangu na mtoto wangu sehemu hata hakuna uhai, inda baitika almuharram. Kisha akasema Mwenyezi Mungu ajalie wasimamishe sala na wapee riziki. Kisha anasema baada ya muhanga ndio dua inakubaliwa.
نحن في مكة من ذلك الوقت إلى الآن ونحن تأتينا الثمار لا ندري من أي أشكال وألوان تأتينا ثمار،
Allahu Akbar. Anasema siku hiyo aliomba dua mpaka leo, anasema Maka matunda tofauti tofauti zinakuja na hata yani inaitwaje, jina tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, hatujui mahali imetoka.
بسبب دعوة إبراهيم بعد التضحية.
Anasema ni ile dua ya Ibrahim alayhi salam baada ya muhanga.
كذلك الصائم يصوم من الصباح إلى المساء إلى المغرب ويترك الطعام، هذه تضحية، ولكن بعد ذلك يكون الدعاء مستجاب. للصائم دعوة عند فطره لا ترد، كما قال.
Ndio anasema yenye kufunga, mfano angalia, anawacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio ya nafsi yake, asubuhi mpaka jioni anafunga, ni muhanga. Baada ya muhanga ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kufunga kuna dua inakubaliwa wakati ya kufunga na wakati inapokaribia kufuturu, au kama qala alayhi salatu wasalam, ni muhanga ndio kisha dua.
فهكذا كل الناس وكل العلماء وكل الأنبياء ضحوا عليهم السلام،
Anbiya alayhi salam wote pamoja na ulama wa dini wamefanya muhanga kwa ajili ya dini ya Allah.
إذا الله وفقه وشرح صدره ويضحي من أجل الله سبحانه وتعالى، الله يصلح الأحوال سبحانه.
Mtu yote Allah atapanua kifua chake akaingiza yani imani na Uislamu na akamfahamisha afanye muhanga kwa ajili ya dini, Allah lazima atasuluhisha awali yake.
الصحابة في بداية أمرهم دخلوا في الإسلام وقالوا لا إله إلا الله، وثم ضحوا وخرجوا من مكة إلى المدينة ومن المدينة إلى العالم.
Anasema sahaba walikuwa mwanzo Uislamu ilianza Makka, waliposilimu wakasema la ilaha illa Allah, wakafanya muhanga wakatoka Makka wakaelekea Medina, na wakatoka Medina wakaelekea alam kufanya muhanga.
فالله سبحانه وتعالى أصلح أحوالهم رضي الله عنهم.
Kisha Allah akatengeneza ahwali zao, hali zao za kimaisha.
أول ما أصلح الله أصلح لهم آخرتهم، وأصلح لهم حشرهم، وأصلح لهم صراطهم، ثم أصلح الله قبورهم رضي الله عنهم، ثم ظهر ذلك الصلاح في دنياهم رضي الله عنهم.
Mara kwanza si ati inaanza na dunia, hali yako inakuwa sawa. Allah ametengeneza akhira zao. Sahaba walipofanya muhanga akakuja kutengeneza ile mahshari yao siku ya kufufuliwa, kisha akatengeneza kaburi zao, kisha akatengeneza ile athari imetoka kutokana na hizo zote. Kisha duniani wakadhihirika watu, hali yao ikaenda sambamba mzuri sana.
الصحابة كانوا يقولوا في البداية يا رسول الله لا تدع لنا، لا تستنصر لنا يا رسول الله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم إنه كان في من كان قبلكم يؤتى بالرجل فيوضع المنشار على نسبة رأسه فينتهي به إلى قدمه ويمشط بأمشاط من حديد لا يرده ذلك عليه.
Anasema mwanzo mwanzo Uislamu sahaba wakisilimu wanamkuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema utufanyie dua, hali ni ngumu, kwa nini usitufanyie nusra? Kwa nini Mwenyezi Mungu asilete asituondolee haya matatizo? Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema sikilizeni, nyinyi mko na haraka, lakini watu waliotangulia, mtu alikuwa anajaribiwa, anashikwa, anakalishwa, kisha msumeno iliwekwa juu ya kichwa chake, kisha anaambia waache hii dini ya Uislamu, yani ile dini anashikilia, anapokataa anakatwa, anakuwa mara sehemu mbili, mara mara kichanuo ya moto ndio mtu anachanua nayo katika mpaka mwili mzima inakatika katika, lakini hakuna pamoja na hiyo mtu anakufia hawezi waache Uislamu.
صهيب الرومي عندما هاجر ترك ماله في بيته وهاجر، جئتنا صعلوكا فقيرا والآن تذهب بالمال. فقال المال في البيت في مكان كذا وكذا. فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال ربح البيع أبدا.
Anasema Suhaib Rumi, huyu bwana alikuwa ni mtu kutoka Rum, lakini alipokuja Makka baadaye akasilimu. Sasa wakati anataka kufanya hijra kutoka Makka kuelekea Medina, wale kufar wa Makka walikuja nyuma yake wakasema, ulikuja maskini hii nchi ya Makka na unataka kuondoka ukiwa tajiri, haiwezekani. Sasa akawacha ile, akamwambia ile mali yangu na ile kitu nilipata ndani yenu, mimi nimewacha nyumba fulani. Unaona, walipoenda wakaona ile mali yake yote hakuchukua, wakamwacha. Sasa wakati alipokaribia Medina, Rasul alimuona kwa mbali, akasema kweli rabiha, akamwambia mali yako hiyo, biashara yako ulifanya imefaulu, yani kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
حتى النساء كانوا يضحون عليه رضي الله عنه،
Anasema si hati hata wanaume pekee, bal hata akina mama wanafanya muhanga katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
حتى النساء في الأمم السابقة كانوا يضحون
Hata umma uliotangulia akina mama walikuwa wanafanya muhanga.
حتى هناك امرأة صالحة، تلك المرأة الصالحة التي كانت تعيش مع زوجها في ظل ملك فرعون، تسمى ماشطة بنت فرعون، كانت تمشط بنات فرعون، تمشط شعورهن.
Mashaallah. Sasa anasema kuna mama alikuwa, mwanamke mmoja alikuwa anaishi katika ile palace ya Firaun alayhi laana, yani alikuwa kazi yake ni kuchanua nywele za wale wanawake wa Firaun, wale alikuwa anaishi pamoja na hao.
عندما علم فرعون بإيمان زوجها قتله.
Yani Firaun alipojua ya kwamba bwana wake amesilimu, alimuua bwana wake.
فصبرت هذه المرأة واحتسبت وما زالت تخدم وتمشط بنات فرعون رحمه الله.
Anasema Mwenyezi Mungu huyu mama ahurumie. Bado baada ya bwana wake kuuawa, bado alikuwa anafanya khidma ndani ya hiyo palace na kushughulika na hawa akina mama. Yani Mwenyezi Mungu amhurumie, bado hajawacha Uislamu, alikita katika Uislamu.
تنفق على أولادها الخمسة، تنفق على أولادها الخمسة الأيتام، تنفق عليهم وتطعمهم كما تطعم الطير أفراخها.
Mashaallah. Hivyo anasema alikuwa anawalisha watoto mayatima vile, yani pamoja anawashughulikia.
وبينما هي تخدم امرأة بنت فرعون، وبينما هي تخدم في بيت فرعون ذات يوم، إذ وقع المشط من يدها فقالت بسم الله.
Anasema siku moja akiwa anafanya huduma yake kawaida ndani ile pale za Firaun, na akichanua nywele moja katika wale akina mama, ile kichanuo ikaanguka, akasema bismillah, akasema hivyo.
فقالت بنت فرعون الله أبي؟ فصاحت بها وقالت كلا بل الله ربي وربك ورب أبيك.
Sasa alikuwa anamchanulia nywele ile msichana ya Firaun, akasema ilipoanguka ile kichanuo akasema bismillah, kisha akasema kwani baba yangu ndio Mola wako, si ndio? Akasema sivyo. Allah yani Rabb, Allah ndio Mola wangu na ni Mola wako na ni Mola baba yako.
فتعجبت البنت أن يعبد غير أبوه.
Huyo msichana akashangaa, kwani anaabudiwa asiyekuwa baba yangu?
ثم أخبرت أبوها بذلك، فتعجب أنه في القصر من يوجد من يعبد غيره.
Inasemekana alieleza baba yake, hata baba yake akashangaa, ndani ya hii palace kwani kuna mmoja anaabudu asiyekuwa mimi?
ثم دعاها فقال لها من ربك؟
Kisha akamwita akauliza, wewe ni Mola wako ni nani?
فقالت ربي وربك الله.
Akasema Mola wangu na Mola wako ni Allah jalla wa ala.
فحبسها وضربها وأمرها بالرجوع، ولكنها لم ترجع.
Alimpiga akamfunga na yani kumweka adhabu ili arudi, lakini hajarudi.
فلما رأى ثباتها ورأى عزمها دعا أو أمر فرعون بقدر من نحاس فملئت بالزيت،
Allah anasema alipoona yani huyu mama yani ni mtu yani amepita na hawezi wacha Uislamu yake, kisha anasema alikuwa amechomwa, ameadhibiwa.
ثم أحمي حتى غلى
Anasema mpaka yani aliadhibiwa adhabu, yani kuumizwa zaidi, anasema kwa kuchomwa.
ثم أتى بها وأوقفها أمام القدر.
Anasema kisha alikuja akasimama mbele ile miti ile zaidi, anasema ile
فلما رأت العذاب أيقنت أنها نفس واحدة تخرج وتنتهي وتلقى الله سبحانه وتعالى،
huyo mama alijua kwamba wakati anakufa alijua tu yeye ni nafsi yake ni moja na atakufa na atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فصبرت واحتسبت.
Yeye akafanya subra na yani akaweka malipo mbele ya Mwenyezi Mungu.
ولكن فرعون أراد المزيد من العذاب عليها فدعا بأولادها،
Firaun akaona kuna haja ya kupunish huyu mama zaidi, akaita watoto wake.
فأحضروا مساكين صغار تدور أعينهم لا يدرون إلى أين يساقون.
Anasema ni watoto mayatima, baba yao aliwatangulia, aliuawa kabla, hawana chochote. Huyu mama ndio baadallahi wanategemea mama yao.
Hata wao wakaitwa.
فلما أحضروا ورأوا أمهم تعلقوا بها،
Walipoona mama yao yuko anafanyiwa adhabu, wakamkumbatia, wakamshika hivi mama yao.
وأخذت تضمهم وتشمهم وتقبلهم،
Na mama ameanza kuwabusu watoto na hivi tu anawakumbatia.
ثم أخذت أصغرهم وضمته إلى صدرها وأرضعته من ثديها
Allah Akbar. Anasema ule mdogo zaidi akamshika, akamweka katika kifua chake na akaanza kumnyonyesha, na wakiwa wanalia.
وهم يبكون. فلما رأى فرعون هذا المنظر
Firaun alipoona hii hali, hii picha iko mbele yake,
أمر بأكبرهم
akaamrisha ule mkubwa yao,
فدفعه الجنود إلى الزيت،
anasema wakamchukua wakampeleka kwa ile sehemu ya kuadhibu yeye,
وهو يستغيث بأمه
akiwa anajitetea na mama yake, anasema mama yangu, mama yangu.
ويتوسل إلى فرعون ويصيح بالجنود
Anasema akiwa yani anapiga kelele kwa Firaun kwa jeshi, yani munihurumie,
وينادي إخوته الصغار،
na anawapigia nduru watoto wake, mandugu zake wale wadogo.
والجنود يصفعونه ويدفعونه،
Anasema na huku naye wanazuia, yani wanampeleka bado.
وهو يضربهم بيديه الصغيرتين،
Anasema yani huku anapiga hao majeshi kwa ile mikono yake.
يحاول الفكاك والهرب ولكن دون جدوى.
Anasema yani pamoja hiyo hali mzito, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia katika hiyo hali wamefanya subra.
ما هي إلا لحظات حتى غاب هذا الصغير في الزيت.
Anasema mpaka amalizike ilikuwa hali ni hivi.
لله درها كم صبرت هذه المرأة،
Anasema tazameni huyu mwanamke amefanya subra kiasi gani kwa ajili ya Allah.
ما أعظم أجرها وما أعظم ثوابها وما أعظم صبرها.
Nani hakuna malipo gani kiasi gani malipo atapata. Na anasema subra gani kubwa kuliko huyu mama alijitolea, anasema na kuvumilia.
وفعل بأخوانها الخمسة كلهم مثل العذاب.
Anasema vile mkubwa aliadhibiwa ni hawa, hata nne wadogo waliadhibiwa hivyo.
كان يمكنها أن تقول كلمة كفر تسمعها فرعون وينتهي هذا العذاب، ولكن علمت أن ما عند الله خير وأبقى.
Anasema huyu mama alikuwa na fursa kusema maneno ya ukafiri juu ya mbele huyu mfalme Firaun, kuridhisha yeye tu, ili yeye awachwe pamoja na watoto wake abahatike wasiadhibiwe, lakini aliona ile malipo mbele ya Allah ni kubwa. Anasema
فهكذا أحباب الكرام، النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيئا من نعيمها عندما أسري به وعرج به إلى السماء، شم رائحة طيبة، فقيل ما هذا؟ فقيل له هذه ماشطة بنت فرعون، ماشطة بنت فرعون.
Rasul sallallahu alaihi wasallam ile usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj aliponyanyuliwa juu, akaona katika sehemu ya juu kuelekea, anasema akaona naim, yani aliona sehemu kuna raha na kuna harufu nzuri hajawahi sikia na imeandaliwa vizuri. Akauliza hii ni nani atakuja kulipwa? Akaambiwa, akaambia huyo mama, huyo ndio yule mama sasa hivi tulikuwa tunazungumzia ameteswa, huyu ndio atakuja kulipwa.
أحباب الكرام، نحن ما جئنا يعني بشيء من هذه التضحية، ما جاءنا شيء من هذه التضحية، ولكن نحن نضحي قليلا بالأوقات وقليلا بالأموال، لا يأتي شيء إلا شيء بسيط من التضحية.
Anasema sisi bado hatujafikiwa hii hali. Hii ni hali muhanga mzito sana. Sisi tu muhanga yetu ni kutoa wakati na muda, yani katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena muda nyepesi sana. Anasema
قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كانت حجة الوداع،
kabla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukufa, anasema alayhi salatu wasallam, kulikuwa na haji inaitwa Hajjatul Wida.
وبعدها نزل قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام.
Na hapo hapo anasema ikashuka hiyo aya, Mwenyezi Mungu anasema leo nimekamilisha dini yenu na yani alyawma akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha Uislamu na nikakamilisha neema yangu juu ya Uislamu na nimeridhia Uislamu ndio itakuwa dini yenu.
أبو بكر الصديق لما سمع هذه الآية بكى بكاء شديدا،
Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aliposikia hii aya alilia sana.
فقيل له: ما يبكيك يا أبا بكر؟ إنها آية مثل كل آية من كتاب الله. فقال: هذا نعي وعلامة قرب موته صلى الله عليه وسلم.
Watu wakasema Abu Bakar Siddiq, kwa nini unalia? Hii aya ni kama aya zingine katika Qur'an, hakuna tofauti. Lakini anasema mimi nimelia kwa sababu anasema hii ni aya ni kuonesha Rasul kifo yake ishatangazwa na imekaribia wakati ya kuondoka alayhi afdal salatu wassalam.
عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وقبل وفاته ب9 أيام نزلت آخر آية من القرآن: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Anasema aliporudi Rasul sallallahu alaihi wasallam Medina, na baada ya siku 9 wakati imebaki kifo yake, ndio hii aya ikashuka, aya ya mwisho katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudi kwa Mola wenu.
بدأ الوجع يشتد على رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Na ile maumivu ya ugonjwa ikaongezeka juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فقال: أريد أن أزور شهداء أحد.
Akasema nataka kuwatembelea wale mashahidi ya Uhud waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu.
فذهب به إلى شهداء أحد،
Akapeleka kwa wale mashahidi.
فوقف على قبور الشهداء ثم قال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإني إن شاء الله بكم لاحقون.
Allah Akbar. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposimama juu ya kaburi yao akawatolea salamu, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, mimi nawatolea salamu manyumba za watu waumini, yani wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma yetu, na hasa mimi baada ya siku chache nitakuwa nyuma yenu, nitakuja nitawakujia.
وأثناء رجوعه من زيارة الشهداء بكى صلى الله عليه وسلم بكاء شديدا، فقيل له: ما يبكيك يا رسول الله؟
Allah.
فقال: اشتقت إلى إخواني وددت لو رأيت إخواني. قالوا: يا رسول الله ولسنا إخوان؟
Allah.
قال: أنتم أصحابي إخواني الذين يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروا.
Allah. Baada ya kurudi kutoka hii mazishi, na anasema yani kutembelea makaburi, kurudi anasema alianza kulia Rasul sallallahu alaihi wasallam, kilio sana, mpaka masahaba akauliza kwa nini unalia? Akasema mimi nimetamani kukutana na mandugu zangu. Akaulizwa, sisi si mandugu zako? Akasema ndugu zangu ni wale wameniamini hawakuniona. Unaona, ni watu kama sisi na wengine.
وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته،
Akarudi kwa nyumba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وبدأ الوجع يشتد على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ile tena ile ugonjwa ikaongezeka, ile maumivu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجمعوا لي زوجاتي، فاجتمعنا.
Akasema yani kusanyeni wake zangu, walikusanywa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتأذنون أن أمرض في بيت عائشة؟ قالوا: نعم يا رسول الله، نأذن لك.
Akawaomba yani mtanipea ruksa mimi nikae katika nyumba ya Aisha kiasi niko mgonjwa. Wakapea ruksa akae katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha.
وكان في بيت السيدة ميمونة.
Alikuwa katika nyumba ya Maimuna, anasema
فلما أراد أن يقوم فما استطاع صلى الله عليه وسلم،
alipotaka kusimama Rasul sallallahu alaihi wasallam alishinda kusimama.
فجاء الفضل بن العباس وعلي بن أبي طالب فحمل النبي صلى الله عليه وسلم،
Anasema Abbas ya Al-Fadl bin Abbas pamoja na Ali bin Abi Talib ndio walikuja na wakambeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وأخرجوه من حجرة السيدة ميمونة إلى حجرة السيدة عائشة.
Walimtoa katika ile nyumba ya Maimuna moja katika wake zake na wakampeleka katika moja katika wake zake Aisha radhiallahu anha nyumba yake.
فرآه الصحابة على هذه الحال لأول مرة،
Waliona ni mara ya kwanza waliona jambo kama hili sahaba.
فبدأوا يتزاحمون عليه، واجتمع الناس وتزاحم الناس عليه في المسجد حتى دخل بيته.
Anasema watu walijitokeza na ikakuwa jam kubwa mpaka msikiti nje, mpaka Rasul aliingizwa katika nyumba yake.
وكثر اللغط والحديث في المسجد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na juu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam mazungumzo yake imekuwa mingi ndani ya msikiti, watu wamezungumza.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ قالوا: يخافون عليك إشفاقا عليك يا رسول الله.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza hii ni nini? Akasema watu wanakupenda wewe sana mpaka yani wanaona kama watakupoteza.
فقال: احملوني إليهم.
Tena Rasul akasema unipeleke kwa hiyo watu wako ndani ya msikiti.
ثم صعد المنبر صلى الله عليه وسلم
Kisha tena akakalishwa katika mimbar
وخطب آخر خطبة له صلى الله عليه وسلم.
na akatoa khutba ya mwisho katika uhai wake alayhi salatu waslimat.
بعدما أثنى على الله وحمد الله قال: يا أيها الناس،
Baada ya kumsifu Allah na kumshukuru Allah akasema enyi watu,
قال: كأنكم تخافون علي؟ قالوا: نعم يا رسول الله.
akasema naona mnaniogopea mimi. Wakasema kweli tunakuogopea wewe, hali tuliona si mzuri.
قال: يا أيها الناس، موعدي معكم ليس الدنيا،
Akasema nyinyi watu, ahadi yetu sisi si hapo duniani.
موعدي معكم عند الحوض. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لكأني أنظر إليه من مقامي.
Allah anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahadi yangu na nyinyi ni katika haud, katika kuna mto Kauthar inaitwa haud, Rasul ameahidiwa hapo ndio tunakutana. Na anasema ni kana kwamba mimi sasa hivi naona niyo haud, mimi nimeonyeshwa, anasema tukiwa tunakutana pale.
آخر خطبة له صلى الله عليه وسلم،
Hii ndio maneno na khutba ya mwisho,
آخر كلمات له صلى الله عليه وسلم، قال فيها: أيها الناس، اتقوا الله في النساء،
na ni mazungumzo yake ya mwisho. Kisha katika mazungumzo yake moja ilikuwa ogopeni katika kina mama.
استوصوا بالنساء خيرا.
Anasema kaeni na wanawake kwa wema, akina mama.
وقال: أيها الناس، الله الله في الصلاة،
Akasema enyi watu, sala sala, mchunge sala.
أي أستحلفكم بالله لا تضيعوا أمر الصلاة.
Anasema nawapisha kwa ajili ya Allah, msidharau sala.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema,
إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عند الله، فاختار ما عند الله.
mja anasema alipewa hiari achague ile dunia ama achague akhira, akachagua ile iko mbele ya Allah, yani ni akhira.
لم يفهم أحد من الصحابة
Anasema sahaba hawakufahamu hii anamaanisha nini Rasul sallallahu alaihi wasallam mazungumzo.
إلا أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Anasema sahaba mmoja ndio alifahamu, alikuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
لما سمع هذه العبارة انفجر بالبكاء
Aliposikia haya maneno Abu Bakar Siddiq alilia radhiyallahu anhu.
وقال: فديناك يا رسول الله بأموالنا، بأزواجنا، بأموالنا، بأولادنا، بذرياتنا، بأمهاتنا.
Anasema ya Rasulullah, tuko tayari kupoteza kwa ajili, tupoteze kila kitu kwa ajili yako, wake zetu, watoto zetu, mali yetu, vijukuu, vitukuu, yani tupoteze kila kitu kwa ajili yako, tumekumisi yani.
ونظر الناس كلهم إلى أبي بكر كيف يقطع خطبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Watu wakatazama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwa nini amekatisha khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، دعوا أبو بكر،
Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa akasema, hii ni watu wacheni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
ما منكم من أحد كان له علي فضل إلا كافأته به إلا أبو بكر، لم أستطع مكافأته.
Anasema kila mtu ile kitu amenifanyia wema, mimi nimerudisha wema wake. Anasema isipokuwa mtu mmoja bado sijarudisha wema wake, ni Abu Bakar. Huyu bwana anaitwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
يقول: فتركت مكافأته على الله عز وجل، أنا لا أستطيع، الله هو يكافئ.
Anasema mimi siwezi tosheleza, Allah ndio atamtosheleza, mimi nimewachia Allah subhanahu wa ta'ala.
ثم قال: أيها الناس، كل الأبواب إلى المسجد تسد إلا باب أبا بكر لا يسد أبدا.
Anasema kila mlango ya msikiti itafungwa, lakini kuna mlango mmoja hawezi kafungwa isipokuwa mlango wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم، بدأ يدعو للناس ويدعو للأمة، قال: آواكم الله، حفظكم الله، هداكم الله. دعاء موجود في حياة الصحابة،
Anasema baadaye aliwafanyia umma dua, Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awakaribishe. Ni dua hata inapatikana katika sahaba, aliombea sana, ni mrefu sana, anasema dua mrefu.
دعاء طويل، دعاء طويل. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم
Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema
آخر كلمات قالها على منبره،
katika hiyo mimbar ile maneno ya mwisho alisema,
قال: أبلغوا مني السلام لجميع أمتي إلى يوم القيامة.
anasema fikisheni kutoka kwangu salamu kwa umma wangu mpaka ila qiyam saa.
ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم ودخل بيته.
Kisha alishuka na akaingia katika nyumbani yake.
ثم دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه،
Kisha Abdurrahman kijana wa Abubakar Siddiq ndio ameingia katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وكان في يده سواك،
Kwa mkono wake kulikuwa na mswaki.
وكان يستن به، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم كأنه يريده، ولكن بسبب المرض لم يستطع أن يطلب منه السواك.
Wakati Rasul aliona kijana ameshika mswaki hivi, Rasul sallallahu alaihi wasallam alitamani hiyo mswaki, anasema lakini hakuwa na uwezo kuzungumza.
تقول عائشة: فعرفت أنه يريده فأخذت السواك من عبد الرحمن وقبضته ونظفته ورتبته وأعطيته النبي صلى الله عليه وسلم. موجود هذا في صحيح البخاري.
Anasema
واستنى به، فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم استنى استنانا أحسن منه.
Allahu Akbar. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani baadaye nilipoona, anasema anapenda yani ile mswaki, nikatoa kutoka yani Abdurrahman mswaki mkono wake nikamsafisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani anasema mpaka mdomo wake na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile alikuwa na ile meno yake kulikuwa na space kidogo, sijawahi yani ona mtu anasema kuna mwanya mzuri kuliko ile mwanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ثم دخلت فاطمة رضي الله عنها،
Kisha Fatima radhiyallahu anha ndio ameingia.
فلما رأت أباها على هذه الحال بكت رضي الله عنها.
Alipoona baba yake katika hali hii, Fatima akalia.
فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم بكاءها قال: أدن مني يا فاطمة.
Alipoona Rasul sallallahu alaihi wasallam huyu msichana analia, akasema karibisheni.
فكلمها في إذنها بسر لم يسمعه أحد، فبكت بكاء أشد من الأول.
Anasemekana alimkaribisha na akamzungumza yeye kwa siri na akalia zaidi kuliko mara ya kwanza.
فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم بكاءها وعجزها قال: أدن مني يا فاطمة.
Tena Rasul alipoona yani ile alilia sana na vile kuhuzunika kwake, tena amekaribisha mara pili.
فسرها في حديث فضحك رضي الله.
Kisha kuna maneno kwa siri alieleza tena alicheka mara ya pili.
فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم سئلت: ماذا قال لك؟
Inasemekana wakati yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka, Aisha radhiallahu anha ndio akauliza siku hiyo Rasul alikueleza nini?
فقالت: قال لي في الأولى إني ميت الليلة، فبكيت البكاء الذي أنتم رأيتم.
Anasema mara ya kwanza aliniambia kwa siri, leo usiku mimi ndio nakufa, na ndio mimi nimelia ile kilio mlikuwa mmeona mimi nimelia.
وقال لي في الثانية: يا فاطمة، أنت سيدة هذه الأمة، فضحكت الضحك الذي أنتم رأيتم.
Mara ya pili ameniambia, wewe Fatima usilie, wewe ni kiongozi ya wanawake ya hii umma, kwa hivyo wewe usilie. Yani sasa anasema nimeanza kucheka tena.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخرجوا من عندي، كلهم يخرجوا.
Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia watu sasa watoke kutoka kwangu.
فأخرج
Watu wote ndani ya nyumba wametoka.
تقول عائشة ثم جاء جبريل عليه السلام.
Kisha Aisha radhiallahu anha anasema Jibril ndio alimkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
تقول وكنت أراه يرفع يديه إلى السماء ويقول إلى الرفيق الأعلى إلى الرفيق الأعلى.
Niliona anasema kwa mbali akiinua kidole chake kwa juu akasema ila rafiqil a'la, juu yani kutana na Mola wangu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
فعرفت أنه يخير صلى الله عليه وسلم.
Rasul sallallahu alaihi wasallam nimeona ni kama alikuwa anachagua hiyo kukutana na Mola wake.
فدخل جبريل عليه السلام وقال السلام عليك يا رسول الله.
Jibril alipoingia alimtolea salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فرد عليه السلام ثم قال يا محمد هذا ملك الموت واقف عند الباب يستأذن ولم يستأذن على أحد قط.
Anasema Jibril aliambia ya Muhammad, yani sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi unaona hii mlango malakul maut ndio yuko na anakuomba wewe, na hajawahi omba mtu kabla, yani kuchukua roho yake ama kuingia, hajawahi omba mtu yote hiyo idhini, lakini wewe anaomba idhini kuingia.
فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa akapia ruksa kuingia.
فقال ملك الموت إن الله سبحانه وتعالى أمرني أن أقبض روحك وأن أخيرك بين الدنيا وبين ما عند الله.
Anasema malakul maut akasema Allah ameniamrisha na amenituma mimi nikupe hiari uchague Allah na akhira ama ukae dunia zaidi, it's up to you, yani ni wewe chagua.
تقول عائشة فكنت أرى يده تشير إلى السماء يقول إلى الرفيق الأعلى إلى الرفيق الأعلى.
Nikaona anasema Aisha kidole chake Rasul sallallahu alaihi wasallam ameinua juu akasema ila rafiqi al-a'la, mimi nataka akhira kuelekea kwa Allah.
ثم سقطت يده صلى الله عليه وسلم وثقل رأسه. تقول عائشة فعرفت أنه قد مات صلى الله عليه وسلم.
Na anasema niliona mkono wake imeanguka hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kichwa yake ikakuwa na uzito hivi, nikajua sasa hivi roho imetoka na amekufa. Ali afdal salatu wa taslimat.
تقول عائشة لا أدري ماذا أفعل.
Na Aisha anasema nimeshinda kujua nifanye nini.
تقول فأخرجت رأسي وناديت مات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Anasema nilitoa kichwa changu kwa watu wote, yani kumwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam ameondoka, amekufa.
تقول فانفجر المسجد بالبكاء،
Msikiti wote watu wamelia,
كل الصحابة أصبحوا يبكون في هذا.
sahaba wote wamelia.
علي بن أبي طالب الرجل الشجاع لما سمع الخبر أقعد أجلس لم يستطع أن يجلس.
Anasema Ali bin Abi Talib alikuwa ni mtu jasiri, lakini alichanganyikiwa mpaka mara anakaa mara anasimama, hajui la kufanya.
عثمان بن عفان أصبح يبكي مثل الطفل الصغير الصبي.
Anasema Uthman bin Affan alilia kama mtoto mdogo.
عمر بن الخطاب أخذ السيف وقال من قال أن محمدا قد مات ضربته بالسيف.
Anasema Umar al-Khattab alisema,
Yule atakayesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa.
Umar al-Khattab alisema tu atakayesema Rasul sallallahu alaihi wasallam amekufa, Umar al-Khattab alisema nitaua yeye. Allah tukanushe.
Amin.
أثبت الناس وأعقل الناس وأحكم الناس أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Anasema mtu ametulia kuliko watu wote, na mtu alikuwa na subra na alikuwa na akili na alikuwa na hikma kuliko watu wote. Huyu ndo ameleta solution kutoa watu katika shida.
لما سمع الخبر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم
Aliposikia habari aliingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وضمه وقبله
Anasema alikaribisha Rasul na akambusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وقال طبت حيا وميتا يا رسول الله.
Akasema, ya Rasulullah, nani mzuri kuliko wewe ukiwa hai na ukiwa umekufa?
قال يا صبياه وصبياه وحبيباه وخليلاه.
Akasema, mpenzi wangu, rafiki yangu, mpendo wangu.
ثم خرج من بيته وصعد المنبر.
Anasema alitoka nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaenda kwa msikiti kwa mimbar.
وقال من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات،
Aliambia watu yule mtu alikuwa anaabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ashakufa.
ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت.
Na anayeabudu Allah, Allah yuko hai na hawezi kufa.
يقول عمر فعرفت أنه قد مات فأخذت أجري أبحث عن مكان أبكي فيه.
Anasema nilipojua Umar al-Khattab baada ya Abubakar kuzungumza, mimi nimejua sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kweli amekufa.
تقول فاطمة أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب.
Watu walipojitokeza kumzika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wakaanza kumwagilia mchanga kama kawaida mtu anapozikwa. Fatima radhiyallahu anha akasema, kwani nafsi yenu imefurahia leo nyinyi mnamwagilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mchanga? Allahumma salli alayhi.
كانت تقول العبارة المعروفة المشهورة.
Anasema kuna maneno maarufu alisema Fatima radhiyallahu anha, ameandikwa katika vitabu ya kwamba hakika baba yangu amekufa, baba yangu kwa ajili ya kifo yake Jibril amelia alayhi afdalu salatu wassalam, baba yangu janna itakuwa siku ya kiyama wajibu kwake Jannatul Firdaus, baba yangu ameenda kwa Mola wake.
أحبابي الكرام، هذا الجهد يمشي في سنة النبي صلى الله عليه وسلم.
Anasema ndugu zangu wapendwa, hii kazi inaenda kwa ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ننوي نخرج في سبيل الله، نبلغ عن النبي صلى الله عليه وسلم،
Tunaweka nia na tunaenda fi sabilillahi, kana kwamba sisi ni wafuasi na tunafikisha da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ونجعل هذا الجهد مقصد حياتنا طول الحياة.
Tunafanya hii kazi lengo yetu ya kuishi mpaka kifo yetu. Anasema
وننوي إن شاء الله نخرج 4 شهور و40 يوم و3 أيام على طول بالاستمرار والاستقامة.
miezi 4 siku 40 siku 3 kwa kila wakati, ukitoka ukirudi tena unatoka baada ya muda. Hivi ndio tunafanya
إن شاء الله نكون كلنا مستعدين إن شاء الله.
sisi wote tuko tayari inshallah. Man musta'id, nani ako tayari inshallah?
كلنا نقوم، كلنا نقوم.
Sisi wote tunasimama.
Mashaallah, mashaallah, mazungumzo tamu. Wale ambao wako tayari tusimame, mashaallah. Miezi minne nakdan, miezi minne nakdan inshallah. Tumesikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kifo yake ambaye watu wengi wamelia, lakini haitoshi kulia peke yake, haitoshi watu kulia. Abubakar radhiallahu anhu alisoma hii aya alipoingia msikitini, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa.